Anasema Samia amepeleka fedha nyingi kwa wananchi. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika.
Lakini hilo liko wazi.
Anasema si dhambi.
Sema mimi sijui ni nashindwa kuchanganya haraka.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini unapata tabu? Nikusaidie.
Yani kwamba Samia amepeleka fedha.
Unasumbuliwa na nini? Unasumbuliwa na nini?
Yaani ni za kwake mfukoni.
Hapana, alizozihangaikia.
Aha. Muda wa kuzivulia miwani taarifa zinazoendelea katika kuyagonga muhuri wa moto magazeti haya nafikiri umefika.
Ni ndogo ndogo zilizobaki au?
Kutokana ni kubwa kubwa, lakini kutokana na maswali ambayo naulizwa naona kabisa sina mamlaka ya kuendelea kuyavalia miwani yale yanayoendelea hapa.
Basi sawa, tuachane na hiyo taarifa ya Kinana sasa.
Hakika. Waliohitimu darasa la saba waiva Kiingereza. Habari ipo ukurasa wake wa pili.
Nini?
Wameivaje? Na hiyo ni wapi?
Waliohitimu darasa la saba waiva Kiingereza.
Bila shaka Binafsi atakuwa na kumbukumbu nzuri. Kama hana pia atatutafutia. Ufaulu wa somo la Kiingereza ulikuwaje?
Bana.
Tunafahamu.
Yes.
Tunafahamu
Pamoja na mathe.
Ulikuwaje?
Kwa sababu tuliambiwa kabisa kwamba
Kwa hiyo mkituambia kwamba wameiva Kiingereza, wameivia wapi? Kwenye hizo preform 1 au ni nini?
unajua
Hizo tuition za preform 1 au?
wakati fulani tunapata ukakasi mzito kweli kweli. Tuliambiwa kwamba somo la hesabu na Kiingereza ndilo somo lililosumbua wahitimu wengi
Ndio. Ndo
Ni kweli.
darasa la saba.
hapa sasa napata maswali kwamba sasa hicho Kiingereza hawa wahitimu wa darasa la saba wamekipatia wapi? Wameivia wapi? Au taarifa inasemaje?
Kama wameiva, maswali ni mengi juu ya taarifa hii. Kama wameiva nje ya mfumo ule rasmi wa serikali darasa la kwanza mpaka la saba, kama wameiva huko tunapata kidogo ukakasi kutokana na, lakini kama wameiva hapa katikati mara baada ya matokeo kutoka, basi tuwape kongole na hongera sana
Yes. Na ni kwa muda gani mpaka waive?
Wameivaje kwa huu muda?
wale waliowaivisha.
Au kipimo cha kuiva ni yani kipoje? Unampimaje mtoto kwamba ameiva kwenye labda somo fulani?
Si unakuta asubuhi akiamka anasema good morning father, good morning mother.
Huyo anakuwa Da, sawa.
Unajua huyu kaiva. Tofauti na awali kabisa.
Hiyo hata kama alifanya
Tuendelee.
Asante.
vibaya kufaulu kwenye Kiingereza ana uwezo wa kusalimia hivyo.
Sasa ukiona alikuwa afanye hivyo sasa hivi anafanya hivyo, si ndio tunatafsiri ameiva huyu.
Hapana, hapana.
Mambo ya kuiva.
Iko sio kitu pekee ambacho kinaweza kikasema, yani kikatupa sisi kuridhika na kile ambacho labda mtoto anakipitia kwa wakati huo ama kwenye eneo ambalo alitokea mpaka wakati huo.
Ndio.
Labda kama kuna namna ambayo imefanyika au labda hiyo taarifa kama ina ufafanuzi mwingine tofauti na ambavyo sisi tunazungumza hapa.
Yaani labda
Tungepata hiyo taarifa kwa undani binafsi, kama tunaweza kuipata baadaye tuizungumzie.
kabisa.
Sawa.
Yaani Nana anapata wasiwasi kwa sababu anaona chakula kimeiva lakini kuni bado
Nachojaribu kuangalia ni narudi kwenye yale matokeo.
hazijaisha.